Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV, tunakusogezea tetesi za usajili wa ligi kuu bara NBC Tanzania bara. Ni kumhusu mshambuliaji hatari wa klabu ya Geita Gold na Taifa Stars George Mpole ambaye anatajwa kujiunga na Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Mtu wa karibu na George Mpole ametanabaisha kwamba George Mpole tayari amemalizana kila kitu kwa ajili ya kujiunga na wenyeji hao wa mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Habari zilizokuwa awali kwamba George Mpole ameongeza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Geita Gold bado hazina uhakika kwa sababu Geita wako katika harakati za kujaribu kutafuta mshambuliaji mpya wa kuja kuziba pengo la George Mpole ambaye anatajwa kutimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hatuna taarifa za uhakika wala taarifa rasmi juu ya ada ya uhamisho ambayo George Mpole amesaini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao baada ya msimu huu kuwa na msimu ambao si mzuri, tunaweza tukasema, baada ya kukosa makombe yote ambayo wao walikuwa wanayashikilia kwa msimu uliopita. Lakini Simba wanatajwa kukisuka upya kikosi chao, watapitisha fagio kwa ajili ya msimu mpya kurudisha makali yao katika ligi kuu Tanzania bara, lakini kufika mbali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. George Mpole anaweza akaongeza nini katika klabu ya Simba? George Mpole ataleta nini baada ya washambuliaji wa Simba waliokuwepo John Bocco, Chris Mugalu, Kagere kushindwa kuonyesha makali yao msimu huu wakifunga mabao machache, Kagere akifunga mabao 7, lakini John Bocco akifunga mabao 3, lakini Kagere akiwa hana bao mpaka sasa katika michezo yote aliyocheza katika ligi kuu Tanzania bara. Mpole anaenda katika klabu ya Simba, nini ambacho ataongeza? Nimtakie kila la heri George Mpole katika klabu yake mpya ya Simba hapo atakapojiunga nao katika msimu mpya. Mimi ni Elisaf Fadhili na hizi ni tetesi za usajili. Bye bye.